Hakuna haki bila wajibu. Wanachama lazima wajue wanatakiwa kukamilisha wajibu wao ndipo wadai haki zao chamani. Wajibu wa kwanza wa mwanachama ni kulipa hisa za lazima, kulipa akiba kulingana na masharti ya chama, lakini vile vile kulipa kiingilio. Lakini wajibu mwingine ni kulipa hisa. Sasa kwa swala la hisa, kimsingi kuna hisa za lazima na hisa za hiari. Hisa za lazima ni zile ambazo tunazokubaliana. Kwa Bandarini SACCOS, hisa za lazima ni shilingi 500,000 ambazo unatakiwa ulipe kipindi cha miezi 24. Lakini kwa kuanzia, kila mwanachama ni lazima aanze na 50% ya hisa. Kwa hiyo unatakiwa ulipe 250,000 kwa kuanzia, na hizo 250,000 uzimalizie ndani ya muda uliopangwa. Na sio tu hapo, kwa sababu nimezungumza kwamba hisa huwaga zinazaa dividend, si ndio? Kwa hiyo mwenye hisa nyingi atakuwa mwisho wa siku na gawio kubwa. Kwa hiyo sio tu hisa za lazima, hata unaweza kaongeza kulingana na, kwa sababu hisa kwenye chama zinaongeza uwezo wetu sisi wa kuhudumia wanachama. Lakini vile vile kutoa akiba kwa mujibu wa masharti ya chama. Na tunafahamu wote kwa utaratibu wa Bandarini SACCOS akiba ni 7% ya mshahara wako. Lakini kwa wale wafanyabiashara nafikiri kuna utaratibu, uta-assess kipato chako cha mwezi na wewe utalazimika 7% ya kipato chako cha mwezi. Lakini wajibu wengine ni kufuata na kutekeleza sheria ya ushirika, lakini maamuzi ya mikutano mikuu, sheria za huduma ndogo za kifedha na maelekezo mengine kwa mujibu wa utaratibu. Wanachama tuna wajibu wa kufuata hivyo vitu, maana ndio miongozo yetu. Mwanachama asipohudhuria mkutano, yale maamuzi ya mkutano ni wajibu kutekeleza, hata kama kufanyaje, hata kama yeye hakuwepo. Lakini sio hivyo, tuna wajibu wa kuhudhuria shughuli za chama. Nikisema shughuli za chama kuna maana nyingi. Kuna wakati chama kinaweza kikawa kina zile siku zao za kwa ajili ya jamii, kuna kutoa damu na kuchangia na kufanya vitu kama hivyo. Wewe kama mwanachama una wajibu wa kufanya hivyo. Lakini wajibu wako mwingine ni kulipa mkopo uliokopwa kwa wakati. Tutaenda kuangalia kukopa ni haki yako, lakini kulipa ni wajibu wako kwa wakati. Nafikiri kwa Bandarini SACCOS kwa wakati ule haikuwa sana hiyo kama shida, kwa sababu wanachama walikuwa wanakopa kwa mujibu wa payroll. Lakini kwa sasa kwa sababu ukifungua mipaka kama ilivyokuwa, lazima utakuwa kuna kazi inabidi ufanye. Kwa hiyo wanachama wana wajibu wa kulipa mkopo kwa wakati. Lakini wajibu mwingine ni kumdhamini mwanachama mwenzako akope. Kwa sababu taratibu za SACCOS za kukopa, lazima mwanachama awe na wadhamini wawili ambao ni nani? Ni wanachama.